Gentlemen, hit them up with this one.
Huko Netherlands, Rotterdam, kwenye uwanja unaoitwa De Kuip Stadium, Juni 25 na Juni 26 kuna tamasha ambalo linaitwa Oh My Festival, tamasha ambalo hufanyika kila mwaka na kujumuisha wasanii mbalimbali kutokea kwenye genre tofauti tofauti za kimuziki kama hip hop, R&B, house. Na kwa mwaka huu sasa wamekuwa kitofauti kidogo kwa kuongeza wasanii wa maadhi ya muziki wa Afrobeat, na hii ni kutokana na kumjumuisha msanii Wizkid L kwenye tamasha hili ambalo mara kadhaa kila ambapo limekuwa likifanyika limekuwa likiwajumuisha wasanii wa Netherlands na asilimia kubwa wasanii kutokea State and kitu positive. Sasa tamasha hili la Oh My Festival ni wanafanya anniversary ya kutimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwake na kufanyika kila mwaka, licha kuwa miaka miwili iliyopita halikufanyika na kwa sasa limerejea kwa mwaka huu 2022 kama ambavyo nimekwisha kutajia tarehe ni mbili tu, June 25 ni mwishoni mwa mwezi huu na June 26. Sasa lineup ya wasanii ambao tayari wamekwisha kuthibitishwa tahusu kwenye phase ya kwanza ni June 25, Wizkid L atakuwa lead artist akisindikizwa na wasanii wakubwa kwa Uingereza pamoja na Marekani kama D Block Europe, Ella Mai, Mabel, rapper Rick Ross, Tory Lanez, Ty Dolla Sign, Tyga na wasanii wengine ambao hawana fame kubwa sana kwenye muziki. Lakini phase ya pili hiyo itakuwa ni June 26, rapper DaBaby pamoja na Lil Baby watakuwa lead artist kwenye tamasha hili ambapo watasindikizwa na wasanii wengine kama Frenna, Lil Durk, Lil Tjay, Stefflon Don, Tion Wayne na wasanii wengine. For instance kutokea Africa hapa namuona kuna CK, kuna Omah Lay, kuna Raga, kuna Rema, kuna King Promise. So hao ni baadhi ya wasanii kutokea Africa ambao wanajumuishwa kwenye tamasha hili kubwa huko Netherlands. Lakini kitu positive zaidi ni Wizkid L kuwa kama lead artist katika tamasha hili. Yani unaona hapo anasindikizwa na wasanii kama Rick Ross, Tory Lanez, Ty Dolla Sign, Rapper Tyga, Ella Mai. Hao wote wasanii wenye majina makubwa sana kutokea State, lakini Wizkid L ndio msanii ambaye amepewa ukubwa zaidi kama ambavyo unaona kupitia hii poster. Jina la Wizkid L lipo hapo juu, huyu ndio lead artist na wasanii wengine watahusu, na kisha Wizkid L ndio atafunga kwenye tamasha hilo. So unaweza kuona kabisa bado msanii huyu anafanya makubwa sana globally, and that's why amekuwa na mamlaka makubwa kama haya kwenye tamasha hili kuweza kupewa hadhi ya juu kuwa lead artist. Magical Ojipo.